Imagine dunia ambayo kila mtu anapigana kuishi na sio kwa nguvu, kwa heshima. Dunia ambayo yupo mwanaume mmoja aliyovunjika moyo, aliyopoteza familia, ila anasukumwa kurudi katika upanga ambao ameuacha miaka mingi sana. Na hii sio tu movie, ila ni game ya kifo ambayo inaendeshwa na matajiri. Wanaume 292 wanalazimika kupigana usiku kucha, kupita misitu, milima na miji kutoka Kyoto mpaka Tokyo. Leo nakuletea review kati ya moja ya series kali sana ambayo imetoka muda sio mrefu na ipo Netflix. Hii inaitwa Last Samurai Standing, na ukinisikiliza mwanzo mwisho lazima itakushika. Karibu sana. Series inaanza kwenye kipindi ambacho Japani imeingia kwenye modern age na samurai wengi wameachwa nyuma bila kazi, bila makazi, bila purpose. Hapa ndipo tutakutana na Shujiro Saga, samurai aliyestaafu kupigana na mtu ambaye hataki hata kugusa upanga tena. Lakini maisha yake yanabadilika ghafla. Korela inaua mtoto wake kwa maana ya kipindupindu na mke wake anasogea ukingoni mwa maisha. Anahitaji pesa haraka na si pesa kidogo, at least kwenye hela ya Kijapani kama 100,000 hivi. Kisha anapata tangazo, mashindano ya mashujaa Kyoto to Tokyo, mmoja tu atabaki hai, na hapo safari inaanza. Hii series imejengwa juu ya concept kali sana inaitwa Kodoku. Washindani 292 wanapewa wooden tags zenye namba. Kazi ni moja, kutoka Kyoto kupita checkpoint 7 kufika Tokyo ndani ya mwezi mmoja, ukiwa na point za kutosha ambazo unapata kwa kuiba tags za wengine. Kwa lugha rahisi tunasema it's a survival tournament disguised as a journey, but everyone is a predator. Hii ni game inayosimamiwa na matajiri wanne, watu wasiojali maisha ya wengine, wanaochukulia hii ni kama entertainment yao binafsi. Hawa ndio puppeteers, samurai ndio toys, na Japani nzima inakuwa uwanja wa vita. Sasa hapa tumwangalie Shujiro Saga, the Broken Samurai. Shujiro ni tofauti na washiriki wengine. Wengine wamekuja kutafuta umaarufu, wengine pesa, wengine kuprove kuwa wao ni mabingwa, lakini yeye amekuja kwa familia. Wakati vita inaanza, kila mtu anakimbia, wengine wanakata shingo bila huruma, lakini Shujiro anakaa frozen, trauma zinamrukia, hana nguvu hata kushika upanga wake. Wakati anamuona msichana mdogo anaitwa Futaba Katsuki akishambuliwa, anakumbuka binti yake aliyekufa. Hapo moyo wa samurai unawaka tena. Hii series inatumia momenti hii kuonyesha theme ya muhimu. Si kila upanga unaochorwa unatafuta damu, wengine unatafuta kulinda. Of course, mara tu anapoanza kusaidia watu, jina lake la zamani linarudi hewani, Kokushu the Manslayer. Hii inafanya awe target ya kila mtu. Kila episode inachukua style tofauti, sometimes ni action, sometimes thriller, sometimes survival horror. Na unapokuwa kwenye njia, kila kitu kinaruhusiwa. Unaweza kushambuliwa msituni, unaweza kukutana na internal betrayal, unaweza kuibiwa tags ukiwa umelala, na wewe unaweza hata kuuawa na mtu aliyekuwa rafiki yako jana. Na kila unapokuta checkpoint inakuwa ni kama level nyingine mpya. Wengine wanauana kwa tags, wengine wanashirikiana kwa muda mfupi then wanageukana, wengine wanaogopa, wengine wanachukua advantage. Hii game sio tu physical, ni psychological. Na ukiangalia kwa makini, series inaonyesha mapambano ya samurai katika dunia iliyowapita kasi. Na ukiangalia wale matajiri wanne wanaotazama game ni reflection ya class divide. Hawa jamaa wao wanakunywa wine, wanafanya bets, wanacheka wakati watu wanakatana mapanga. Naweza kusema ni symbolic. Wao ni embodiment ya wale waliotengeneza Japani mpya, watu waliobadilisha mfumo wa samurai kuwa useless, na sasa wanatumia samurai wale wale kama entertainment. Series ina message nzito sana. When society abandons warriors, warriors become entertainment. Hii ni series ambayo ukiangalia ndani yake imebeba vitu vingi sana: survival, past trauma, family, corruption of light, legacy ya samurai, guilt na redemption. Kila character anakupa sababu ya kuelewa kwa nini anaamua kupigana na kwa nini wengine wanachagua kuuawa kuliko kushiriki kwenye hii game. Kwa ujumla naweza nikasema Last Samurai Standing ni series yenye story nzito, emotional weight, action kali, strong character development na vibe ya ancient Japan iliyopoteza roho ya samurai. Kama umenisikiliza vizuri na kama umeangalia series ya Last Samurai Standing, kuna kitu ambacho utagundua. Hii ni series ambayo sio tu entertainment, lakini ni series ambayo inauliza swali ndani yake. Mtu anabaki na nini pale ambapo dunia inachukua kila kitu chake? Mfano mzuri ni Shujiro ambaye anapigana sio kwa ajili ya pesa, kutaka tu kuokoa kile kilichobaki cha familia yake. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa. Sasa kama umeipenda jinsi ambavyo nimekuambia kuhusiana na hii series, basi nikwambie hapa ndo tumeanza, kwa sababu zipo nyingi sana ambazo zinakuja. Naendelea tu kuhakikisha kwamba nakuandalia mambo mazuri. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz, na kama unahitaji kuenjoy ukiwa unaangalia series, basi hakikisha kwamba unapata TV ambayo itakuwa ni ULED, isipokuwa ULED iwe ni QLED, na kama utakosa kati ya hizo zote, basi pata TV moja nzuri sana kutoka Hisense. Na Hisense unapata wapi? Kwa sababu Mars Communications Limited ndio distributor, wasambazaji namba uno wa products za Hisense Tanzania.